Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Jumatano, ikiwa ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili. Tumekuwa na somo ambalo tunaendelea nalo la linalohusu malaika na namna wanavyofanya kazi na uhusiano wao na Mungu. Lakini usiku nikawa nimekumbushwa kwamba leo ni tarehe 1, na kama tarehe 1 ya mwezi mwingine wa pili, mwezi tuliokuwa nao tumeuacha. Nikasikia msukumo kwamba tutakuwa na muda mzuri kwa ajili ya kuweza kuombea mwezi huu ili mazuri yaliyopangwa yatokee katika mwezi huu, shetani asiyapokonye. Basi vile alivyopangwa na Mungu yatokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo tutajifunza neno, lakini tutakwenda kufanya maombi yanayohusiana na mwezi huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutakwenda kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa tanzia wa 11. Maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana apewe sifa sana. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Baba, asante kwa neno hili. Tunapokwenda kujifunza, Roho wako akae pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tutaendelea siku ya kesho na somo letu. Maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi. Ni mawazo, anasema ni mawazo ya amani wala si mabaya. Kwa hiyo Mungu mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani wala sio mabaya. Kama Mungu anatuwazia yaliyo mazuri na anasema kwamba wala si mabaya, anaposema si mabaya, manake yuko anayefanya mabaya, lakini yeye amethibitisha kwamba kutuwazia kwake anatuwazia katika hali iliyo njema zaidi. Sasa tunapoanza mwezi mwingine, mwezi wa kwanza tumeumaliza, yako yaliyotendeka ndani ya mwezi huo, yako mazuri, yako mabaya. Lakini pia kwa sababu yeye anasema anatuwazia yaliyo mema siku zote na wala hatuwazia yaliyo mabaya. Sasa tunataka tumweleze tu Bwana, tumuombe Bwana ya kwamba ndani ya mwezi huu yale mema ambayo Bwana umeyapanga yakatokee katikati ya maisha yetu. Mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Anasema nanyi mtaniita, nanyi mtaniita. Kwa hiyo tuko mahali hapa tumuite, tumueleze, kwa sababu yeye anataka tumuite. Mwezi wa 12 najua ziko baraka zilizobebwa za mtu kwenye huu mwezi. Iko hatua ambayo Mungu anataka ampe mtu. Lakini kwenye hizi zote baraka ambazo ziko ndani ya mwezi huu, shetani naye yuko kazini kuhakikisha anazuia. Kwa hiyo Mungu anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Kwa hiyo umetoka nyumbani, umekuja mahali hapa, umekuja ili tumuombe Bwana. Kwa sababu maombi ni mawasiliano. Unawasiliana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, unamweleza haja ya moyo wako. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa pili, leo ni tarehe ya kwanza, maanake tunakwenda kumsihi Bwana tukimuomba kwamba Bwana, ziko baraka, ziko hatua ambazo ndani ya mwezi wa 12 Mungu unakwenda kuziachilia kwenye maisha yetu, kwa sababu kila mwezi na kila siku ina hatua kwa mtu na ziko baraka ambazo zimefungamana na huo mwezi na tarehe husika. Kwa hiyo tunapo ukabili mwezi huu wa pili na kumweleza Bwana na kumwomba Bwana, manake tayari tunakuwa tumeukabidhi kwa Mungu, na sisi tutakuwa tumekabidhi kwa Mungu kwamba yale yanayohusiana na mwezi wa pili basi shetani asiweze kuyapindisha. Anasema aha, nami nitawasikiliza. Kwa hiyo mtakaponiita, mtakaponiomba, nami nitawasikiliza. Kwa hiyo Mungu tunapokwenda kumuomba hapa, yani tamka kabisa mambo ambayo unayataka ndani ya mwezi wa pili, mueleze. Na ndio maana tarehe hii moja tumeamua kwamba tuombe maombi maalum kwa ajili ya mwezi huu. Yale ambayo ulitamani yatokee, unatamani yatokee, basi yatokee na shetani asiyapindishe. Lakini tunapoomba hakikisha, tunapoomba amini kabisa kwamba mambo yale yamekwisha kuwa ya kwako. Kwa hiyo Yeremia 29 tumeanzia mstari wa 11 mpaka 13. Mstari wa 13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona, nanyi mtanitafuta na kuniona. Sisi hapa kila siku manake tunamuomba Bwana. Tendo la kumwomba Bwana ni kumtafuta. Sasa tunamtafuta, tunapomtafuta manake ahadi anayotuahidi yeye ni sisi kumuona. Kumuona kwenye mahitaji yetu, kumuona kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Kwa hiyo hapa sisi tunamtafuta leo tarehe 1 mwezi wa pili kwamba Bwana utuonekanie. Haleluya. Kwa hiyo haya ni maombi maalum kwa ajili ya mwezi huu, kwa sababu ziko baraka ambazo zimebebwa na mwezi huu. Yako mambo ambayo Mungu atayaachilia kwenye maisha yako ndani ya mwezi huu, na ndio maana tuko mahali hapa muda huu na sasa tunaomba. Bwana apewe sifa sana. Ambao mko ndio mmefika leo ni tarehe 1 ya mwezi wa pili. Kwa hiyo kama tarehe 1 mwezi wa pili tunaomba kwa ajili ya mwezi huu, zile baraka ambazo Mungu ameziweka ndani ya mwezi huu zikutane na wewe, zikutane na mimi. Shetani asiingilie kati akakwepesha baraka zako, kwa sababu shetani ana kawaida ya kukwepesha. Shetani ana kawaida ya kuzuia kuomba. Na ndio maana nimekwambia tutaendelea kesho na somo letu la malaika, lakini kwa sababu leo ni tarehe 1 na nimesikia mzigo huo kwamba lazima tukabili mwezi huu, tutamke juu ya wiki ambazo ziko ndani ya mwezi huu, tutamke juu ya siku ambazo ziko ndani ya mwezi huu, tumwambie Bwana ndani ya mwezi wa kwanza, ndani ya mwezi wa pili tarehe 1 tumesimama na tumeomba. Kwa hiyo hiyo Yeremia tumeanza 29 mstari wa 11 mpaka 13, na tuko mstari wa 13. Inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Kunitafuta tu hakutoshi, lakini anasema mtakaponitafuta kwa moyo wenu, kwa moyo wenu, kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo naamini kwamba sisi kuwepo hapa tunamtafuta Bwana kwa moyo wetu wote. Ndio tendo ambalo linatufanya tuwepo hapa. Asubuhi kuacha shuka kuwepo hapa, manake unasilisha kwa moyo wako wote, unamtafuta Bwana, na yeye anaahidi vile ambavyo tunamtafuta atatuonekania. Bwana Yesu apewe sifa sana. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7, maandiko yanasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mungu anapotafutwa na mwanadamu, Mungu anapatikana. Na Mungu anataka tumtafute, sio yeye atutafute. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana yeye alikwisha fanya. Yesu alipomtoa pale msalabani afe kwa ajili yetu, lile tendo lilikuwa ni kutafuta sisi. Sasa tunapookoka, manake hatua inayoanza ni wewe kuweka juhudi kwa Bwana, kumtafuta.
Kwa hiyo nasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Sisi mahali hapa leo tunakwenda kumwita, kumwambia ee Bwana, zile baraka zilizoko ndani ya mwezi huu, mwezi wa pili, na leo ni tarehe 1. Ee Bwana, yoyote ambaye umemwachilia aje kwenye maisha yangu akutane na mimi, aliyebeba biashara, kama ni mfanyabiashara, kama ni mtu wa kazini, manake ziko baraka kabisa. Kwa hiyo tunapomtafuta Bwana, manake tunamsihi zile baraka za kwako hakuna atakayeweza kuzipindisha. Mstari wa 7 anasema, na mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu. Kwa anasisitiza, na mtu mbaya aache njia zake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu pia, manake kama kuna mtu mbaya, mawazo mabaya, vile unavyotenda, Mungu anatangaza kwamba mtu wa namna hii atakapoacha njia zake mbaya na kuomba rehema, yeye Bwana yuko lazi kuweza kumrejesha huyo mtu. Inawezekana mwezi wa kwanza tumetembea katika njia ambazo sio za kumpendeza Bwana, lakini ndani ya mwezi wa pili huu ambao tarehe leo tumeianza, manake Bwana anatangaza rehema, na Bwana anatangaza kwa mtu yoyote anayewaza mabaya na anayetenda mabaya, basi msamaha wa Bwana uko na mtu huyo akiacha njia zake na kuwa mtu mwenye haki, basi Bwana anatangaza msamaha kwa mtu huyo na kumwona Bwana kwenye hatua zake. Bwana pesa sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 7 na tutaruka mstari wa 29 hapo. Kumbukumbu inasema sura ya 4 mstari wa 7 inasema hivi: kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo. Unasikia hapo? Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu asiye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo. 29 inasema hivi. 29 inasema, lakini huko kama mkimtafuta, lakini huko kama mkinitafuta, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote utampata. Manake tumaanishe, tukimuita kwa kumaanisha, zile baraka za mtu haziwezi zikakwepeshwa. Shetani hawezi akazizuia. Haleluya. Tunamsihi Bwana, mwezi huu usiwe mwezi wa hasara kwako. Mwezi huu usiwe mwezi wa pesa yako kupotea katika njia ambazo si sawa. Mwezi huu kwako fedha yako isiende katika hali ya magonjwa. Mwezi huu kwako zile njia zako zote za baraka manake zikawe wazi na ukakutane na baraka za Mungu kwenye maisha yako. Bwana pesa sana. Kwa hiyo tunataka tuombe kwa ajili ya mwezi huu kwamba tukutane na Bwana kwenye kila tunachokifanya. Na siku ya kesho tutaendelea na somo letu la malaika. Kwa hiyo hapa kwa leo, kwa dakika hizi za kutosha 30, tunataka tuende na nitakuongoza kwenye maeneo mbalimbali ambayo Mungu atakwenda kutusaidia kwenye hayo maeneo, kwa sababu tayari ni siku ya kwanza, na ni siku ya kwanza hii tunamwambia Bwana kwa habari ya mwezi huu, yale ambayo yapo ndani ya mwezi huu, Mungu akaweze kutusaidia tukaweze kukutana nayo na zile baraka zote tukakutane nazo. Basi simama tu kwa miguu yako tunapokwenda kuomba siku ya leo kwa ajili ya mwezi huu wa pili. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Hiyo iache kwanza hiyo. Bwana Yesu, kunja viti. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante e Bwana kwa neema yako iliyo kuu. Asante e Bwana Yesu kwa matendo yako yaliyo makuu katikati ya maisha yako. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema. Naomba rehema e Bwana Kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema e Bwana. Nimewaza vibaya, nimefikiria vibaya, nimetenda vibaya. Baba, ninakusihi, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba rehema e Bwana. Baba nisamehe, Baba nisamehe. Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya familia yangu, ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya ukoo wangu e Bwana. Yako mambo ambayo yanatendeka ndani ya familia, ndani ya ukoo e Bwana, mambo ambayo hayakupendezi e Bwana, lakini asubuhi ya leo ninakusihi Bwana, ninaomba rehema zako ziwe juu yangu e Bwana. Ninakusihi Bwana Yesu, neema yako ni kuu, ajabu zako ni kuu, matendo yako ni makuu. Baba, ninakusihi rehema yako e Bwana iliyo kuu e Bwana, inayotenda yaliyo makuu. Baba, ninakusihi, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, mahali popote ambapo panafungua mashambulizi juu ya maisha yangu, uharibifu wowote juu ya maisha yangu, Baba leo ninakusihi, rehema yako ni kuu, ajabu zako ni kuu. Baba ninakusihi, ninaomba rehema, ninaomba rehema e Bwana, naomba rehema e Bwana kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya uzao wangu. Baba ninakusihi, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba rehema e Bwana, kila mahali popote panapofungulia, panapotangaza hukumu kwa ajili ya maisha yangu, Baba ninasimama asubuhi ya leo e Bwana, ninasimama asubuhi ya leo nikikusihi, nikikuomba rehema, ninaomba rehema Bwana, ninaomba utakaso. Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu, ni rehemu e Bwana, ni rehemu e Bwana, ni rehemu e Bwana, ni rehemu e Bwana, rehemu nchi yangu, rehemu viongozi wangu, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba rehemu, rehemu e Bwana Yesu, rehemu e Bwana Yesu, nitakase e Bwana, kwa sababu wewe unaweza, kwa sababu wewe unatenda, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sikiliza, tunaomba kwa ajili ya mwezi huu wa pili. Kesho tutaendelea na somo letu la malaika. Kwa nini tunaomba? Tunataka yale ambayo yamebeba mwezi wa pili, baraka za kwako, shetani asizishike. Sasa tunakwenda hatua kwa hatua. Jambo la kwanza tumeomba rehema. Jambo la pili, twende tukaombe kwa habari ya afya, kwa sababu afya ndo kitu cha msingi sana ambacho kinamfanya mwanadamu asimame na kufanya majukumu yake, kinachomfanya mwanadamu asimame na kuanza kutekeleza yale malengo yake na maono yake. Sasa kuna wakati mwingine shetani anatumia mishale hiyo. Mwezi huu unaweza ukawa ni mwezi ambao sio mzuri kwa mtu, lakini tunapomwambia Bwana kwa habari ya afya zetu, habari ya afya za familia, kwamba Mungu, tumeanza mwezi wa pili, mishale yote ya uovu kwenye familia yangu, kwangu mimi isiguse, na kipato cha kwangu hakitotumika kwa habari ya magonjwa. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumeanza kudhibiti hatua ya kwanza. Kwa tutakwenda kwa hatua hivyo, nitakuelekeza. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, tumwambie Bwana kwa habari ya afya zetu kwamba ndani ya mwezi wa pili imarisha afya zetu, magonjwa yasiwepo. Twende mbele za Bwana. Baba, asante, asante kwa ukuu wako na uwezo wako. Wewe Bwana unaweza na wewe Bwana unatosha. Baba, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo e Bwana. Baba, umesema mapenzi yako ni wewe sisi tufanikiwe na kuwa na afya njema e Bwana. Baba, tunakuja asubuhi ya leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa pili e Bwana, kila madhabahu zozote za uovu zinazopanga uharibifu kwa ajili ya maisha yetu, wanaopanga magonjwa kwa ajili ya maisha yetu, viwanda vyote vya kishirikina Viwanda vinavyozalisha magonjwa kwenye ulimwengu wa roho, e Bwana, silaha inayotumikwa kumaliza maisha ya mtu, kumaliza uchumi wa mtu kwa habari ya magonjwa waliopanga ili uweze kuharibikiwa kazini kwako, kwa habari ya kuwa mgonjwa. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila roho za magonjwa, kila roho za magonjwa, kila aina ya magonjwa hayo yoyote kwenye ulimwengu wa roho yanayoachiliwa kama silaha, silaha ya kumzofisha mtu, silaha ya kuzuia hatua za mtu, asubuhi ya leo, ndani ya mwezi wa pili, ndani ya mwezi wa pili, tarehe ya kwanza hii ya mwezi wa pili, Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, zile madhabahu zinazopanga uharibifu kwa maisha yetu, ili mtu awe mgonjwa, ili afukuzwe kazi, aachishwe kazi. Baba, ninatangaza kila roho za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, maana umesema Baba tukuite, maana umesema Baba tukutafute, nawe utakwenda kutuonekania. Baba, onekana roho za magonjwa zilizoachiliwa kwenye madhabahu za kipepo, madhabahu za kishirikina. Baba, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, hizo roho ndani ya mwezi wa pili, hizo roho ndani ya mwaka huu, Baba, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Baraka zangu e Bwana hazitobebwa na magonjwa, baraka zangu e Bwana hazitochukuliwa na magonjwa, uchumi wangu e Bwana hautobebwa na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila fedha ya kwangu ambayo Bwana nitaipata haitokwenda kwenye magonjwa. Baba, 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 ule uzima, maana unasema unatuwazia mawazo yaliyo mema na wala sio mabaya. Baba, asubuhi ya leo kwa neema yako na ukuu wako na uwezo wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila mipango mibaya, kila mawazo mabaya, ajenda mbaya, roho za magonjwa, roho za mauti, roho za ajali zilizopangwa, shambulia mapepo hayo ya ajali. Rikapasika rabosika nabasika rindabasika. Leo tunatangaza hizo roho za kuzuia walio mama wajawazito wasijifungue kwa jina la Yesu Kristo. Tunapiga, tunatawanya kila madhabahu zozote zile za uharibifu, roho za ajali, roho za ajali tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu zao za kishirikina hazina mamlaka. Ajali hizo makazini, ofisini, tunakataa kwenye mabarabara yote tutakayokwenda kutembea, mahali popote tunapokanyaga nyayo za miguu yetu, tunatangaza kwa neema ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo, roho za mauti zilizopangwa ndani ya mwezi huu tunakataa, tunakataa mahospitalini, kwenye anga hili la Kivukoni, Nyantolotolo A, Nyantolotolo B, Geita, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye familia zetu, koo zetu, tunakataa roho za magonjwa hizo, wazazi kuugua, watoto kuugua, mume mke, kataa ndani ya kanisa, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto kwa mashetani hayo, mashetani hayo yanayotuma magonjwa, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa mashetani hayo, mashetani hayo yanayoachilia magonjwa, yanayoachilia magonjwa, yanayotuma magonjwa, mashetani hayo, madhabahu zao na ziwake moto, na ziwake moto, na ziwake moto wa kuagiza hao kwa jina la Yesu Kristo. Washa moto, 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 kila roho za udhaifu mahali popote, tunaachilia moto Bwana, tunaachilia moto Bwana, tunaachilia moto Bwana, tunaachilia moto Bwana katika jina la Kristo. Tunatangaza uzima, tunatangaza uzima. Magonjwa, mapepo ya magonjwa ya ajali, kifafa, kifafa, kisukari.
Kisukari, kifua kikuu, ukimwi, kila magonjwa hayo, kila magonjwa hayo, presha hiyo, ribosika, randabasika, kila aina magonjwa hayo, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kishetani, tunatangaza kwa habari ya afya zetu, afya za watoto, afya ya familia, ndani ya familia, ndani ya kanisa, roho za magonjwa, roho za ajali, taarifa mbaya hazina mamlaka ndani ya mwezi wa pili, hazina mamlaka. Tunatangaza uzima, tunatangaza ushindi, tunatangaza mafanikio, tunatangaza baraka katika jina la Yesu Kristo. Mapepo hayo hayana mamlaka yanayotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Baba, tunatangaza uzima, tunatangaza ushindi ndani ya mwezi wa pili. E Bwana, maadamu Bwana tumekuita na unasema tunatuwazia yaliyo mema Bwana. Baba, tunakusihi wema wako na fadhili zako e Bwana tunaziona ndani ya mwezi huu wa pili e Bwana, zile baraka za fedha zinazozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo, mashetani hana mamlaka. Twende kwa habari ya uchumi, twende kwa habari ya uchumi, biashara, kazi, kila malango yote yanayoingiza uchumi wa kwako. Twende tukamwambie Bwana, hakuna atakayezuia, hakuna atakayeiba baraka za kwako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tunakuja tena mbele zako asubuhi ya leo tena e Bwana, ikiwa ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili e Bwana, malango ya uchumi ya kwetu, malango ya uchumi e Bwana, malango ya uchumi e Bwana, ile biashara ambayo Bwana mtu anaifanya e Bwana, kila roho zozote za uharibifu kwa ajili ya biashara hiyo, roho za ajali, roho za kupata hasara, roho za kufukuzwa kazi, roho za kuachishwa kazi, kwa jina la Yesu Kristo, ile ahadi iliyopangwa kwenye maisha yako ya kwamba mwezi wa pili utaanza kazi, mwezi wa pili utakutana na faida kubwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila shetani anayetengeneza hasara, kila shetani anayetengeneza uharibifu, Baba, tunaomba kwa ajili ya mwezi wa pili, zile baraka kwenye uchumi, zile baraka kwenye biashara, biashara mtu anaoifanya hiyo, kazi ya mtu e Bwana, ribosika rabosika. Baba, tunatangaza kwa watu kutangaza, tunatangaza e Bwana kwa watu kuinuliwa, kwa watu kuinuliwa nafasi zao za kazi, watu kupandishwa vyeo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila roho za uharibifu, kila ajenda za uharibifu kwenye ulimwengu wa roho, wanaozuia hao kwenye ulimwengu wa roho, tunakataa, tunakataa, tunakataa. Rikapasika rabosika. Omba mbele za Bwana, mwambie mbele za Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, kazi ya kwangu. Wale wote wanaochoma madawa, wanaonuia hao, wafanyakazi wenzako kwenye ofisi hiyo wananuia hao, wanaita majini hao, ili uchanganyikiwe, ili usifanye kazi, ili uachishwe kazi, achukue nafasi ya kazi ulionayo hiyo. Leo tunatangaza kwa kila hao walio washirikina hao, walio washirikina hao, chochote wanachokipanda, chochote wanachokiamuru kigeuke kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mapepo, nguvu ya majini hayo yaliyotolewa sadaka, yaliyotolewa sadaka ili yafanye uharibifu kwenye maisha ya kwako, leo tunatangaza kwa habari ya kazi yako Bwana Yesu, ile kazi ya huyo mama, ile kazi ya huyo baba, ile biashara ya huyo mama, Baba, kwa mkono wako linda e Bwana, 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 uharibifu wowote, uharibifu wote hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa ajili ya kazi hiyo, hauna mamlaka kwa ajili ya biashara hiyo, hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima, ninatangaza uzima kwenye hiyo biashara, ninatangaza kufunguliwa kwenye hiyo biashara. Zile faida e Bwana ulizozipanga tuzipate ndani ya mwaka huu, tuzipate ndani ya mwezi wa pili e Bwana Yesu. Ile hatua ya kibiashara ambayo Bwana umeipanga kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya baba huyo, kwa ajili ya kijana huyo, e Bwana, zile baraka, zile baraka e Bwana Baba, ninakusihi, hakuna pepo yote atakayezuia Bwana ule mtaji wa huyo mtu ili Bwana aweze kukua. Hakuna atakayezuia Bwana. Baba, kuza mitaji ya kwetu, kuza biashara za kwetu e Bwana Yesu. Kila chochote kinachotenda kazi kuzuia kwa jina la Yesu Kristo tunakisambaratisha, maana imeandikwa, we ni moto ulao. Tunatuma moto kwenye madhabahu hizo, madhabahu hizo zinazocheza na uchumi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, yoyote aliyeshikilia baraka zako, yoyote aliyeshika baraka za kwako, asiachie kwenye ulimwengu wa roho. Aliyeshikilia madhabahu hizo za uharibifu zinazoshika baraka za kwako, zilizoshikiliwa fedha za kwako, walioshika fedha za kwako, mahali popote tangaza, aliye na fedha ya kwako, aliye na chochote cha kwako, ndani ya mwezi huu, ndani ya wiki hii, e Bwana, malaika wako, malaika wako, tunatuma malaika hao. Baba, tunakusihi, neema yako ni kuu, ajabu zako ni kuu, matendo yako ni makuu. Baba, tunakusihi, tunakusihi e Bwana, niwe ni mwezi wa kicheko, uwe ni mwezi wa mafanikio, uwe ni mwezi wa baraka katika jina la Kristo, katika jina la Kristo. Uwe ni mwezi wa kicheko, mwezi wa kuongezeka, mwezi wa kuongezeka, kuongezeka zaidi, kuongezeka zaidi, kuongezeka zaidi kwenye uchumi e Bwana, kuongezeka zaidi, kuongezeka kihuduma e Bwana, kuongezeka e Bwana kwenye chochote anachokifanya Baba, ukani mwezi wa kuongezeka, wa kutana baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba, amen. Twende mbele za Bwana, tukaombee ndoa, tukaombee familia. Shetani ana kawaida ya kucheza, amekusudia Mungu mfanikiwe. Unashangaa familia, mke na mume hawaelewani. Zile baraka zilizokusudiwa ziwafikie ndani ya mwezi wa pili. Ile mipango aliyoipanga, kuna watu wamepanga wajenge ndani ya mwezi huu, wanunue kiwanja, lakini unashangaa roho ya mafarakano inaingia ndani yao, hawatimizi malengo. Twende tuombee familia zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naleta familia yangu, naleta familia Bwana za wana wa Mungu Bwana walioko mahali hapa, tunaomba e Bwana, na wasiokuwepo mahali hapa Bwana. Baba, tunaleta familia hizo za wanandoa hao e Bwana. Baba, tunaomba e Bwana, zile roho za mafarakano ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya wanandoa ili wasielewane, mipango aliyoipanga ndani ya mwezi wa pili wafanye e Bwana. Shetani ana kawaida ya kuchuma roho za mafarakano, roho za matengano, ili ile malengo walioyapanga yasifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka kwa habari ya familia yangu Baba, ninatamka ukombozi e Bwana, ukombozi e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mafarakano, roho za kutokuelewana hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kutengana hazina mamlaka. Kila mapepo hayo yaliyopangwa kuharibu ndoa, hayo yaliyopanga kuwavuruga wanandoa, yaliyopanga kuharibu uzao wa mwanamke, uzao wa mwanaume, Baba, ninaomba kwa ajili ya uzao wangu, ninaomba Bwana kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba Bwana kwa ajili ya mke wangu, ninaomba Bwana kwa ajili yangu e Bwana, kila mipango ya shetani haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba, omba. Ziko ajenda mbaya, ajenda za uharibifu, ziko ajenda hizo, roho za mauti kwa wanandoa hizo, roho za kubaki mjane, roho za kubaki mgane. Kataa hizo roho, zinapangwa hizo ndani ya wanandoa, matukio mabaya, matukio ya kikatili hayo. Wako wanandoa wanaochinjana, shetani anafanya kazi. Wako wanandoa hao wanaochomana visu, wako wanandoa hao wanaopeana sumu, wako wanandoa hao wanaopigana na kuana. Tangaza kila roho za uharibifu ndani ya mwezi wa pili. Tunakataa kwenye anga hili, tunakataa kwenye familia zetu, tunakataa kwenye koo zetu, tunakataa matukio ya kujiua, tunakataa matukio ya kujinyonga, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mauti hizo tunazikataa, tunakataa, tunakataa kila mashambulizi hayo ya kishetani hayo yanayotendeka hayo, shetani na njama zake na hila zake anazozitumia tunakataa ndani ya mwezi wa pili. Tunakataa taarifa mbaya kwa ajili ya wanandoa ndani ya koo zetu, ndani ya jamii tunazozunguka, ndani ya marafiki zetu, ndani ya anga hili. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo mawazo mabaya yanayopandwa na shetani kwa ajili ya wanandoa. Leo tunakataa, tunasambanisha kila mawazo mabaya katika jina la Yesu Kristo. Piga mawazo mabaya hao, shambulia silaha hizo, piga shetani huyo anayetenda kazi na madhabahu zao, wa kuagiza hao wanaotenda kazi, shambulia, shambulia. Kataa kwenye ndoa yako, kataa kwenye ndoa yako, kataa kwenye ndoa yako. Mume wako, mawazo mabaya, mawazo mabaya, marafiki hao wasiofaa hao Wanashauri hao, wanashauri hao, wengine wananitafutia, wanapanga mawazo mabaya. Tafuta mwanamke mwingine, oh, mwanamke mwingine, uwe na nyumba ndogo. Kataa kila mipango hiyo inayopangwa, hiyo ni mipango ya shetani anayoipanga hiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango mibaya, tamka kwa habari ya ndoa yako, mwambie e Bwana, fanyika kuwa mlinzi, fanyika kuwa mlinzi kwa ajili ya ndoa yangu, maana ni taasisi uliyoianzisha. Wewe ni mtoto, ombea wazazi wako. Huna ndoa wewe, ombea wazazi wako, ombea wazazi wako na kuzunguka, ombea baba yako, ombea mama yako. Wanandoa waombee ndoa zao. Omba katika jina la Kristo. Baba, ninakusihi kwa neema yako iliyo kuu katika jina la Kristo. Omba, omba. Wewe ni binti unaelekea kuolewa, ombea, ombea wazazi wako, jiombee na wewe mwenyewe. Omba kwa jina la Kristo, omba kwa jina la Kristo. Kila mawazo mabaya shetani anayoyapanga kwa ajili ya wanandoa, kwa ajili ya wanandoa, kwa ajili ya uzao wetu, tunakataa, tunakataa, tunakataa roho zinazoachiliwa mashuleni kwa ajili ya watoto wetu, tunakataa, tunakataa roho za kuvuta sigara, hizo roho hizo za kuvuta bangi, hizo roho hizo za ukahaba, uasherati. Kataa, kataa, kataa kila roho hizo kwa jina la Yesu Kristo. Kataa mawazo mabaya, kataa, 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 kataa. Piga, piga hizo roho, sababisha kwa neno Bwana, upanga ambao neno Bwana, piga hizo roho, piga hizo roho kwenye ndoa hizo, shambulia, shambulia, piga hizo, piga hizo, zinaharibu mahusiano ya wanandoa hizo. Shambulia, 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 shambulia kwa jina la Kristo, kwa jina la Kristo. Kama kuna mtu yoyote anayecheza na ndoa yako, anayecheza na ndoa yako, shambulia huyo mwanamke kipepo aliyetuma huyo kuharibu ndoa yako, shambulia aliyeingilia ndoa yako, shambulia, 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 shambulia. Piga madhabahu, madawa anayoyachoma hayo, tuma damu ya mwana kondoo, tuma damu ya Yesu Kristo, tuma hiyo, tuma hiyo, tuma damu, tuma damu, tuma damu kwenye ndoa yako ndani ya mwezi wa pili. Ukombozi kwenye ndoa yako, ukombozi kwenye ndoa yako, ukombozi, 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 ukombozi kwenye ndoa hiyo, kwenye ndoa hiyo, amani. Tangaza, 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 tangaza. Haushirikishi mipango na mume wako, haushirikishi mipango na mke wako. Ribosaka, mwambie Bwana nakuita kwenye ndoa yangu, mwambie Bwana tengeneza, tengeneza hiyo ndoa, tengeneza hiyo ndoa. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ingilia kwenye ndoa yangu, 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 ingilia kwenye ndoa yangu. Mashetani, madhabahu za mashetani zinazotenda kazi kwenye ndoa hiyo, kwenye ndoa hiyo, leo na watawanya kwa jina la Yesu Kristo. Piga kila pepo anayetenda kazi kwenye ndoa yako, wasambanishe kwa jina la Yesu Kristo. Sambaratisha, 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 sambaratisha kwa mamlaka ya Bwana. Umepewa uwezo, umepewa uwezo, umepewa uwezo, umepewa uwezo. Sambaratisha leo, sambaratisha leo, mahali popote, nafsi ya kwako mwanandoa, nafsi ya kwako mwanandoa, nafsi ya mme ya mwanandoa, nafsi ya mke iliposhikiliwa Madawa mahali popote iliposhikwa, tangaza leo, taja jina kama la mume, taja jina kama la mke, sema leo mume wangu namkomboa, leo mke wangu namkomboa, leo mzee wangu namkomboa. Komboa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, namkomboa, namkomboa, namrejesha hatua zake, mawazo yake kwa jina la Yesu Kristo. Natuma radi ya Bwana alikofungiwa ufahamu wa kwake, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka ufahamu, funguka ufahamu. Madhabahu yoyote inayotolewa sadaka, madhabahu yoyote inayofukiza uvumba, inayotamka jina la mume, jina la mke, jina la watoto, leo mashetani hao pigwa kwa jina la Kristo, pigwa na malaika Bwana. Achia ndoa, achia afya, achia uzao, achia uchumi kwa jina la Yesu Kristo. Sikia, wako watu ambao kawaida Mungu tunapomuomba anatuma mtu aliyebeba baraka zako. Shetani huwa anawazuia watu waliokusudiwa wakutane na wewe, waliobeba baraka zako. Wakati mwingine anatukosesha na watu ambao ni muhimu kwenye maisha yetu bila kujua. Sasa tumwambie Bwana, kila ajenda yote ya shetani kuwazuia watu muhimu kwenye maisha yako, kuwaondoa watu muhimu waliobeba baraka zako kwenye maisha yako, tumwambie e Bwana, kila mahali popote aliyezuiliwa mtu muhimu kwenye maisha yako ambaye Bwana amemtuma. Mwanamke Mshunami, Elisha alitumwa, ilikuwa afe na njaa, lakini Elisha alipokwenda njaa ilipita kwake akiisikia kwingine. Kuna watu ambao utakutana nao kwenye maisha yako mwezi wa pili, wamepangwa kukutana nao, wakupe habari inayohusiana na biashara fulani, wakupe taarifa fulani, wakupe jambo fulani. Wamebeba baraka. Twende tumsifu Bwana kwamba mwezi wa pili mtu yoyote ambaye Bwana umemwachilia aje kwenye maisha yako aliyebeba baraka, shetani wa aina yote asizuie. Twende mbele za Bwana tumalize na ombi hilo. Baba, asante kwa neema yako iliyo kuu, matendo yako yaliyo makubwa e Bwana. Wako watu ambao Bwana umewatuma waje kwangu, wako watu e Bwana ulioachilia wewe sehemu ya maisha yangu e Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila chochote kinachowazuia wasifike kwangu. Shetani ana kawaida ya kuzuia. Paulo akasema nilipanga kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili shetani akazuia. Kawaida ya shetani huwa anazuia. Nasi leo tunasimama asubuhi ya leo mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kila kizuizi chochote cha watu hao waliokusudiwa kwenye maisha yangu, hao wateja waliokusudiwa waje, wateja hao ambao watafanya biashara na wewe, biashara kubwa ya kupa faida kubwa, shetani yoyote na mipango yake na hila zake anayezuia, kwa jina la Yesu Kristo tunatuma radi ya Bwana, tunatuma radi ya Bwana, tunapiga mashetani hao walioshikilia wateja, walioshikilia hao, walioshikilia watu, waliobeba baraka zako, kila roho ya kuwatawanya watu muhimu kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo leo tunawatawanya wao, tunawapiga wao, tunatangaza uhuru watu ambao Bwana amewatuma kwa ajili ya maisha yetu. Tunaamuru wache, tunawaamuru wache, tunawaamuru wache. Kila vizuizi leo tunaviondoa. Mwezi wa pili tukutane nao hao, tukutane nao hao kwa jina la Kristo. Tarehe ya leo e Bwana, nikutanishe na watu hao, nikutanishe na watu hao, warejee watu hao ambao shetani kawaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaita kwa majina, naita nafsi zao, nawaita njoo, nawaita njoo, nawaita njoo mahali popote, njoo, njoo, njoo mahali popote mlipo, njoo kwa jina La Yesu Kristo. Na waita kwa majina, na waita kwa majina, njoo kwa jina la Kristo, njoo kwa jina la Kristo. Na waita mahali popote walipo, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Na waita hao, na waita hao, na waita hao, na waita hao. Uliyepanga kuolewa, mwite mchumba wako akutolee mahali ufunge ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Waite hao waliopangwa kupe kazi, waite hao ukutane nao katika jina la Yesu Kristo. Watu wasiofaa tunawaondoa ndani ya mwezi wa pili, tunawaondoa ndani ya mwaka huu, wao wapishe mbali. Tunawahitaji watu waliobeba baraka, waliobeba hatima zetu, wasaidizi wa hatima zetu katika jina la Yesu Kristo tumeomba, sema amen. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mwezi wa pili, tarehe ya kwanza. E Bwana, mwezi huu ukawa baraka kwenye maisha yangu, masikio yangu yakasikia habari njema. Nakataa kusikia habari mbaya juu ya familia yangu, juu ya uzao wangu, juu ya ukoo wangu. Roho za mauti zozote zilizopanga nitumie fedha kwenda huko palipoachiliwa uharibifu, ninakataa. Masikio yangu yasikie habari njema, macho yangu yaone habari njema. Bwana Yesu, ukawe mwezi wa baraka na baraka zangu kukutana nazo katika jina la Yesu Kristo. Na wapiga upofu kila anayeshindana na mimi hataweza kuniona. E Bwana, e Bwana, maana imeandikwa, watumishi wako huwageuza kuwa miale ya moto, na mimi ninakuwa miale ya moto kwa mtu yoyote aliye na roho ya uharibifu juu ya maisha kwangu, hawataniona katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.